Sema kitu chochote, kama unahitaji pia sema. Una haki ya kuzungumza chochote. Ama ni kweli unampenda yule Keta? Kipindi na kushtumu kuwa unatoka na Keta, mimi wala sikuwa namaanisha, ila nilitaka tu nikuweke mbali ili nikusaidie kazi yako.
Okay. Nora, kama kweli ulifanya yote hayo kwa ajili yangu na sasa wewe umekuwa dereva uliyeshika usukani, basi niachie hicho kiti.
Siwezi kukuachia kiti hivi hivi kwa sababu kuu mbili. Kwanza, kwa sasa nyie hamna sifa ya kuongoza, na ndio maana nahitaji unioe ili uwe mume wangu, kisha nikuachie kiti.
Pili?
Pili, siwezi kuriski na kupambana sehemu ambayo najua kabisa nahatarisha maisha yangu, alafu mwisho wa siku nikuachia nafasi ili ukaenjoy na mwanamke mwingine. KP, niambie tu kama una mtu mwingine mimi nipite na njia zangu.
Ndio, ninaye.
What?
Aya! Hapo ndo bosi alikuwa haribu sasa.
Kumbe sio na mwanamke tu bali uko naye hapa hapa. Mimi sikulaumu Keta kwa sababu nafahamu kwa uchache kuwa una historia naye, lakini pia kwenye safari ya maisha yake ulimuonyesha upendo japokuwa alikuwa kichaa na hukutaka kunificha hata mimi. You deserve better. Hongera sana rafiki yangu. KP, niambie neno la mwisho kabla sijaondoka.
Nora, nampenda sana Keta na hivi karibuni nakwenda kufunga naye ndoa na kuwa mke wangu wa halali. Hivyo basi, naomba usimsumbue yule binti wala usimbugudhi. Mwache aishi maisha yake kwa furaha kabisa. Wewe kama una hasira, hasira zako zimalizie kwangu.
Asante sana KP.
KP, najua nakupa wakati mgumu sana kwa sasa. Binafsi nafsi yangu inaniuma na ninajihisi mwenye hatia kwa sababu najua ni maumivu kiasi gani ambayo anapitia Nora kwa sasa hivi. KP, ni bora tu mngemchagua Nora kwa sababu maumivu tayari yameshakuwa ni sehemu ya maisha yangu na nimeshazoea kuumizwa siku zote, kwa sababu hata ukinioa mimi KP, Sitofika popote.
Usijali Keta, nilikuahidi nitakupatia furaha, right? So acha nifanye hivyo, nitimize ahadi zangu hata katika siku chache ambazo zimebaki, okay? Usijali Keta, haustahili machozi bali unastahili upendo, kwa sababu ni wewe pekee ulinipenda mimi katika nyakati ambazo nilikuwa kichaa. Haijalishi nilikuwa nafanya vitu gani, lakini ulinionyesha upendo. Katika hali ya kawaida unaweza ukahisi ni jambo la kawaida sana, lakini sio kawaida Keta. Kiuhalisia sio kawaida kabisa mtu kumpenda chizi na kumuelewa na kumuonesha upendo. Unastahili yote, unastahili nikupatie furaha Keta. Don't cry, okay?
Ehe, hapo ndo penyewe sasa.